Kichomicho. Hey, kichomicho. Oh, kichomicho. Oh, kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Likitoka hili linakuja lile, sijui nifanye nini isijirudie. Maisha yangu yamekuwa kichomi, shida mabala, mbona kwangu hazikomi. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Nifanye nini nitulie? Kichomicho. Jana mimi, leo mimi, sijui kesho mimi nitafanya nini. Naamini yatakwisha, naamini yatakwisha.
Umeamua kunyoa kama mimi shemeji.
Bwana, nimeamua kunyoa kama wewe. Unajua sometime unaona kabisa ni lazima ujiongeze, ukiangalia mazingira ambayo unaishi, ukaona sio vizuri kukaa na yale manywele kaa ovyo ovyo. So nikaona ni vyema nijiongeze.
Oh, safi sana. Na nafikiri unafahamu kwamba jinsi ulivyokuwa unaonekana ulikuwa unaonekana muuni.
Si unajua kuna muda vitu vingine haina haja ya kuambiwa, unajiongeza.
Oh. Uko vizuri kumbe.
Ya, kimtindo sio sana.
Yaani Shebi amejua kutudhalilisha. Mapenzi yote yale tuliompa, lakini bado ameendelea kutupiga na kitu kizito.
Tatu, mimi sina la kuongea kipenzi. Sijawahi kuona haya maisha tangu nizaliwe. Kitendo alichonifanyia Shebidu, kunizalilisha kwa wanawake watatu tena tofauti tofauti. Mkenya nimevumilia, wa nchi mbovu nimevumilia, sijui kile kichenchede kile kitoto kichanga kichildren nimevumilia, bado nitavumilia tena? Hapana. Kwa udhalilishaji huu Tatu, shoga yangu, sikufichi. Narudi zangu South Africa.
Anti Mwana, sasa unaondoka kufanya nini? Nakuomba dadangu, ujue mimi nimekuzoea kwa huu muda ambao tumekaa wote, nahitaji kuishi na wewe. Mimi naomba nikae hapa kwako. Mimi nipo radhi, yani tunaweza tukatoa kuishi mtu na mke mwenzie, ukaishi na mimi kama mfanyakazi. Mimi nitakufanyia kazi zote, nitakufulia, nitakuoshea vyombo. Mimi hata ukitaka nikuogeshe mimi nakuogesha, hata miguu nakusugua. Si unapenda kusuguliwa kucha? Mimi nitafanya kazi zozote. Yaani nakuomba Anti Mwana usiondoke. Mimi kuanzia leo Tatu mweneti zangu tatu, nimekuwa house girl wa Anti Mwana, nakuomba.
Tatu, kiufupi ni kwamba nilitoka South Africa kuja Tanzania kwa ajili ya Shebidu. Haya, udhalilishaji alionifanyia Shebidu, nitaendelea kukaa hapa mimi? Naipenda sana nchi yangu tena sana, lakini sasa hivi mimi makazi yangu yote South Africa. Vitu vyangu vyote nishahamishia South Africa. Nilikuja Tanzania kwa ajili ya Shebidu. Shebidu ndo kashanitenda. Haya, bado nakaa Tanzania nasubiri nini?
Sasa wewe unaondoka, mimi naishije? Naishi wapi sasa? Naishije?
Kiufupi ni kwamba mimi hapa nyuma nauza Tatu.
Unauza?
Ehe.
Sasa Anti Mwana unauza nyumba, mimi naenda kuishi wapi? Usinifanyie hivyo. Mimi ni mwanamke mwenzio, kuwa na huruma basi.
Ehe. Ehe.
Yaani nichukulie mimi ndo mdogo wako sasa tumbo moja. Usiondoke ukaniacha. Mimi naenda kuishi wapi? Hem niambie.
Rudi kwa mumeo.
Eh?
Ehe.
Rudi kwa mumeo.
Mimi kwa mume wangu sirudi anti mwana, sirudi. Yule mwanaume ataniua. Mimi siwezi kurudi kabisa, yani sitaki. Anti mwana, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo.
Sasa ndo ninakuuliza, unataka kufanya kazi kwangu wapi? Kwa sababu mimi nyumba nauza.
Sikia anti mwana, ngoja, tunaweza tukarekebisha tu kitu. Kama vipi? Wewe nikatie passport tuondoke wote, twende wote South Africa. Naomba twende tu ukaniuze. Mimi niko tayari. Yaani mimi niko tayari ukaniuze vyovyote unavyotaka wewe.
Mungu wangu. Tatu. Haya, South Africa gani ndio nitakaenda kukuuza wewe? Kiufupi wewe South Africa uuziki na tumbo ile nenda kumuuzia nani?
Sawa anti mwana, wewe ni mtu maarufu huko South Africa, umesema unajulikana na watu wengi. Wewe unaweza ukaweka hata mabango au status zako. Wewe andika tu, sema hivi, mimi nauza, kuna mtu namuuza. Ila ni mjamzito, anaweza akatokea watu ambao wanapenda wanawake wajawazito. Unajua mwanamke mjamzito ana joto sana. Unaweza ukaniuza hata kwa wazee.
Hivi Tatu, ushaka kwenye kioo ukajiangalia kwanza. Uko South kuna watoto wamenyooka Tatu. Kuachana na hilo tumbo lako tu. Uko South kuna vitoto vimenyooka, vitoto vizuri hatari. Ah, wewe nakupeleka wapi?
Anti mwana,
Cha msingi na cha sekondari, rudi kwa mumeo kaombe msamaha.
siwezi kurudi. Anti mwana, mimi siwezi kurudi kwa mume wangu anti mwana. Anti mwana, twende ukaniuze.
Uziki sasa.
Utanivisha hata nguo zako nzuri nzuri, nitakaa tu vizuri.
Bwana usinipigie kelele hapo kanililia hapa saizi hapa.
Mimi sitaki kwenda kwa huyu mwanaume,
Ah, utarudi kwa mume wako Tatu.
sitaki kwenda nchi mbovu mwana.
Usiniletee uchuru hapa Tatu.
Naenda kufa sasa.
Oh, usijifanya Tatu menti zako mjini wewe Tatu.
Fanya hata hivyo nikiwa na mimba bwana naweza kukatika tu vizuri. Usinifanyie hivyo jamani. Nataka kwenda South Africa na mimi.
Na wewe uta South Africa upeleke nani? Tatu, hebu niache kunipigia kelele.
Sitaki kurudi nchi mbovu.
Sasa utakaa na nani hapa?
Shemeji, mbona huku tena?
Niambie. Tulia shemeji, si surprise bwana. Tulia basi.
Mimi kuna pajua.
Oh, kumbe unapajua? Unapajuaje? Eti shemeji.
Shemeji, mbona sikuelewi?
Unielewi vipi? Shemeji vipi? Utaelewa tu shemeji, kwa sababu nyumba alokutoa dada yangu ni hii hapa. Sasa kuanzia sasa hivi Shebi, ninapokuambia utarudi ulipotoka. Hao washenzi wenzio wako humu ndani. Nilivyokupeleka saluni kwanza pale, hivi mimi nina mapenzi na hujajiuliza au tangu lini mimi nikatoa surprise nikakupa shetani kama wewe? Mshenzi kama wewe, naweza nikatoa zawadi yangu mimi nikakupa wewe? Wewe haiwezekani. Sasa ni hivi, utarudi ulipotoka. Dada yangu wakati uko saluni ameondoka, ameenda zake China. Kapanda ndege kaenda zake China. Hakuna cha hasa. Ni hivi, pale nyumbani kwetu sitaki kukuona. Na nikikuona nitakukata hiyo miguu yako, kwa sababu dada yangu hayupo, wale washenzi wenzio hawapo. Unataka ubaki pale ufanye nini? Unataka ubaki watu pale nyumbani? Shebi, na kuonya kwa mara ya mwisho, mara ya mwisho, nikikuona pale nyumbani kwetu, nikikuona pale nyumbani kwetu, miguu yako nitaikata. Toka.
Lakini mimi na dada tunapendana.
Hey! Shebi, Shebi, usitake nifanye kitu kibaya. Emtoka bana. Kwanza mshenzi kama wewe hata kuhurumiwa. Toka bana. Sitaki kuhurumiwa kabisa. Mshenzi mkubwa wewe. Hivi nataka uendelee kubaki pale ufanye nini? Sikilizeni. Sikiliza wewe, wewe mwenye tii zako tatu na wewe mshenzi mwenzio. Sikilizeni. Huyu malaya mwenzenu mtafutieni soko lingine. Pale kwetu umedunda, sio kwa dada yangu mimi. Kwa sababu ulivyokuja uliletwa na dada yangu mimi, dada yangu ameondoka, mke wangu tumeachana kwa sababu yako. Kwa hiyo pale huna soko tena. Huyu mshenzi kwangu sitaki kumuona. Na nikikuona Shebi, Nikikuona hiyo miguu itakuwa halali yangu. I promise you.
Wewe, hebu tupishe hapa. Huyo mdogo wako sasa shobaka mwenyewe. Si aliona bodi akaitaka hii. Sasa kihelehele cha nini? Yamewashinda eh? Mmerudisha mzigo eh? Mmerudisha mzigo.
Yamshinde nani?
Yamekushinda wewe na dada yako.
Yamewashinda nyinyi hapo wapuuzi wote, wapuuzi wote.
Wapi?
Mpuzi mwenyewe, mpuzi mwenyewe.
Kwendeni huko.
Ndio!
Kubwa nyinyi.
Mshenzi mwenyewe.
Mshenzi namba moja na nyinyi na huyo mwenzangu.
Wote. Wewe mwenyewe mshenzi dada yako kashoboka kimemshinda.
Kwendeni huko. Kwenda huko na wewe.
Check children tu ana issue. Na wewe hapa hukai. Upo? Hapa hukai baba. Hapo hivyo hivyo ulivyosimama. Fanya naye. Nini?
Anti Mwana subiri. Mtoto anataka kuongea na baba yake, mwache kwanza.
Na mkishamaliza maongezi wewe na huyu bwana wako. Wewe nchi mbovu, vinginevyo mchukue ukakae naye nchi mbovu, lakini sio hapa. Tunaongea na babake. Huyu baba huyu, hili sijini la mguu mmoja hili. Namwangalia naye.
Ah, mamangu acha tu. Sina hela. Mvua mvua tu za hapa na pale, lakini joto lipo. Kimanzichana huko vipi? Ah, nafurahi tu. Unakaribia kupata mjukuu. Sio tatu. Ah, kuna mdada mwingine hapa hapa tulikuwa tunakaa naye ndo nimemtia ujauzito. Tatu hajarudi. Ah, sikapata bwanake kinyozi huko tena. Sawa mamangu. Basi utarajie mjukuu. Si hata kwa mumeo, si hata kwa shoga yako. Embu kata simu yako, kuna simu inaingia. Kata simu yako mara moja. Kata. Anti mwana habari? Kwani kuna shida?
Bwana mtumishi, kwanza nashukuru kwa kunipa muda wako, lakini nia na dhumuni kukuita hapa ni kusema kwamba nashukuru, nashukuru, nashukuru sana kwa yale maombi ulionifanyia. Yamefanya kazi sana.
Amina.
Yamefanya kazi vipi sasa? Hakika nimepata nguvu ya kumtoa Shebi pale nyumbani, kwa sababu yule alikuwa ni shetani namba moja. Ukiacha tu kusafisha nyumba yangu kwa yule jamaa, ila nimefanikiwa pia kuachana na yule mwanamke wangu kabisa. Sio hafai. Hata Mungu anasema uzinzi ni dhambi. Kwa hiyo alionyesha makucha yake kabla hata hatujafikia mbali. Hivyo basi napenda kukushukuru sana sana sana. Hakika Shebi alikuwa ni shetani namba moja.
Mimi kwanza nikushukuru na vivi nikupongeze.
Ndio.
Umefanya uamuzi mmoja sahihi na ni mzuri sana. Na hata maandiko pia yanasema mwanaume ndio kichwa cha familia. Imetokea bahati mbaya leo au kesho mzee wako ameondoka duniani, hata huko aliko ataona kabisa mimi nimeacha pale nyumbani mtoto wa kiume anayefanya vizuri na anayefuata maadili. Kwa hilo pia nakupongeza. Na vile vile nikutoe wasiwasi, utakapokuwa umepata changamoto ya aina yoyote, njoo kanisani au njoo nyumbani, nitakusaidia kimawazo, tutafanya maombi pamoja. Nafikiri mambo yataenda vizuri.
Amina mtumishi.
Nafikiri namba yangu ya simu unayo, tutawasiliana. Mimi nimetoka kanisani hapo, napeleka kidogo sadaka benki.
Oh.
Nafikiri baada ya hapo nitaendelea na majukumu mengine.
Sawa. Sasa katika hiyo sadaka unayopeleka benki na kuahidi, na mimi katika kutoa shukrani zangu naomba nikutumie chochote katika fungu langu, ili na mimi ukienda kupeleka sadaka kule, ili na Mungu aendelee kunibariki.
Ndiyo, ndiyo. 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 Amina. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Haya, tutazidi kuwasiliana.
Sawa mtumishi. Haya haya.
Haya, haya, asante.
Hamna shida ndugu yangu, asante sana.
Haya, asante.
Haya haya.
Anti Mwana, mimi najua fika nimekukosea sana.
Nimekudhalilisha vya kutosha. Umeishi maisha ambayo sio maisha yako. Hii nyumba ulinunua kwa ajili yangu mimi na wewe. Pindi unapokuja Tanzania tuweze kutulia na kupenda raha. Lakini haikuwa hivyo. Nimekukosea sana. Nimekudhalilisha. Nimekutukanisha. Umeishi maisha ambayo sio ya kwako. Najua wapi nimekosea. Na kuahidi kurekebisha na kuahidi kabisa hataweza kujirudia tena. Naomba unisamehe.
Umemaliza? Umemaliza? Umedanga huko, umechoka, umeamua kurudisha mpira kwa kipa, si ndio? Sasa kiufupi hapa kwangu mimi sikutaki. Umemwona huyu mwenzio? Huyu mwenzio anatafuta chaka la kwenda kujistiri. Sasa kama unaweza kuongozana naye, lakini kwa hapa ndani kwangu tena sikuhitaji. Sijui umenielewa Shebidu? Kwanza nyumba nauza. Kuonyesha mkwazo kabisa kwamba sihitaji mtu humu ndani. Na ndio maana hata Tatu mwenyewe hapo alipo na yeye anafikiria pa kwenda wapi. Na wewe baba ukatafute pa kudanga wapi utakapoenda kudangia. Lakini kwa hapa nyumbani kwangu tena basi. Nilinunua nyumba kwa ajili ya mapenzi hasa kipindi nampenda Shebidu. Lakini sasa hivi haupo moyoni kwangu, haupo kwenye macho yangu, haupo kwenye nafsi yangu. Yaani hata harufu yako sitaki kuisikia. Sijui umenipata?
Kwa Shabani, unamuomba Anti Mwana msamaha, ina maana yeye ndio umemkosea peke yake? Ulivyonifanyia mimi.
Tatu, mimi na yeye hatuna mahusiano yoyote. Mimi na mahusiano na Anti Mwana.
Hatuna mahusiano.
Anti Mwana anapaswa kulalamika na kunilaumu mimi, sio wewe Tatu. Tatu, mimi sijakuomba mapenzi. Tatu, mimi sijataka kuzaa na wewe. Tatu, mimi sijataka unilelee mtoto. Tatu, wewe haya yote wewe umeyataka mwenyewe.
Shabani, unasema ukuwa na hisia na mimi. Si ni wewe tulivyokuwa mle chumbani ulinisifia, ukanipa sifa zako zote. Kabla ya tendo ukaniambia wewe ni mtu wa Tanga, mixa Msukuma. Ukaniambia utanipa raha zote. Nikwambie tu ukweli, nimefanya mapenzi na watu wengi sana, sijawahi kupata ladha yako. Ulinichanganya, ulinivuruga na wewe ukaonyesha ushirikiano, na ndio maana mpaka nikapata ujauzito. Wewe unafikiri mimba inaingia kipumbavu pumbavu tu? Au madaktari wenyewe wamesema ukitaka kushika ujauzito lazima usiwe na stress. Wewe ungekuwa una stress za kunichukia mimi, ningebebaje mimba? Wewe unanichukuliaje wewe? Unanichukulia mimi mwendawazimu, si ndio?
Wewe ulikuja nyumbani kwangu ukanivuta, ukaniforce. Mimi sikuwa na mpango na wewe. Mambo yenu mamvita umeniingiza mimi ambayo sihusiki. Kisheria najua kabisa ingekuwa wewe ni mwanamke, mimi nimekufanyia hivyo ungeenda kushtaki. Mimi nimekustahi tu Tatu. Lakini nisema sheria ifuate mkondo wake. Tatu, na kushtaki umenibaka.
Shebi, tena usianze kujitetea kabisa. Acha kujitilisha huruma hapa na kujifanya kwamba huna hatia. Si unanielewa? Mbona ulikuwa unafurahia? Ulivyokuwa unabakwa kama ulikuwa hutaki, si ungeniambia usinibake. Ukawa unafurahia na mimba mkatiana hiyo. Alafu saizi hapo unajifanya eti ni kwa sitaki umenibaka, unataka kumwangushia mwenzio vuzo vuzo Tatu mwenye tii zake mjini hapa. Si ndio maana yake? Sasa kiufupi ni hivi. Ubakwe, usibakwe, lakini hapa kwangu unaondoka. Sijitilishe huruma kabisa. Yaani sasa hivi sina hata hisia na wewe, hata punche ya hisia sina na wewe baba. Upo? Umenikomaza tena, umenikomaza kisawasawa. Maana umeniletea Kenya mimi, nimevumilia. Umeniletea watu wa nchi mbovu, nimevumilia. Umeniletea vitoto vya 2000 vile children pia nimevumilia. Vya kushinda ya kukushinda umerudi tena hapa hapa. Sasa hapa kwangu tena basi sitaki.
Nitaenda wapi Anti Mwana? Nitaenda wapi unadhani? Mimi sina baba, sina mimi yatima.
Yatima?
Ndio.
Jamani, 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 jamani. Mwenyezi Mungu nipe subira mimi. Nishasema sikutaki Shebi. Mwezi mmoja ukiwapo na mwenye nyumba anataka kuchukua nyumba yake kesho. Mbona unataka kuzidi kunipa ma stress? Wewe mwanaume gani king'ang'anizi usiotaka usiofukuzwa ukafukuzika? Sikutaki.